Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza kengele hiyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.
Kuna baadhi ya watu mko hapa, haupati hela si kwa sababu Mungu hakupendi, mizimu inakuvuta. Una asili ya baba yako na asili ya mama. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke, hautaki kwenda. Nisikilize. Maisha unayoishi leo utaharibu watoto wako utakaokuja kuwazaa baadaye. Ukisoma kwenye kitabu cha Torati, tunaona Mungu anamwambia Musa, anamwambia Joshua, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi ile. Tunamuona Musa anaanza kumpa Joshua amri, anamwambia aamue, apambane ili kusudi akomboe ndugu zake, maana namuonyesha mbele kuna mapambano makubwa. Saa hii umekaa hapa, umetoka kwenye ukoo maskini sana, unataka kwenda mbele, unataka kuwa mbunge, unataka kuwa waziri, unataka kuwa mfanyabiashara. Jaribu kuangalia ndugu zako ulikotoka kule, huko ndio kuna shida kule, shida ziko kule. Magonjwa ya stroke unayoyapata yanaanzia kule. Makorokoro yote. Kuna mtu anaweza akasema, unajua baba, ukishaokoka wewe ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Baba, si Biblia imesema? Unachokidai ni sawa, lakini ukweli sio hivyo unavyofikiria wewe. Hello? Njoo. Simama hapa. Unisikilize vizuri. Sema amen. Hebu muangalie jirani yako aliyekaa naye, muulize wewe ni mfano na sura ya nani? Amesemaje? Kwa sauti. Karibu kila mtu hapa anasema mimi ni mfano na sura ya Mungu. Mungu ana pua kubwa kama ulionayo wewe? Mungu ana pua ndogo kama ulionayo wewe? Mungu ana sura pana kama ya kwako? Kwapa la Mungu linatema kama linavyotema kwapa lako hivyo? Mungu ni mfupi kama wewe? Mungu ni mrefu kama wewe? Anaposema kwamba wewe ni mfano na sura ya Mungu, hamaanishi mwili, anamaanisha roho. Halo? Unakumbuka, fahamu kwamba uko darasani hapa. Tuko pamoja? Okay. Huyu bwana ana pua kama ndogo ndogo hivi, si ni kweli? Ukifuatilia kwenye familia utamkuta babu yake ana pua kama hii. Sawa? Kama sio babu basi baba.
Ni babu, hujakosea. Hujakosea kabisa.
Babu ana sura kama ya huyu. Hii sura sio ya Mungu. Sura hii ni ya babu au baba. Sawa? Okay. Ukifuatilia mpaka ndevu, mpaka masikio, mpaka wanahitaji hiki? Komwe. Kama sio babu maana yake ni baba. Okay. Ukifuatilia mwili wake, kati ya baba na babu kuna mmoja amemrithi. Kwa hiyo huyu bwana mwili wa nje sio wa Mungu, ni mwili wa baba au babu aliyezaa. Tuko pamoja? Sasa unisikilize kwa makini. Kuna baraka ya mwili na kuna baraka ya roho. Tuko pamoja? Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana yake anamaanisha roho, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sawa?
Kwa hiyo Mungu anaongea na roho, haongei na mwili. Sasa huyu bwana, mwili wa nje ni wa baba au babu. Kama babu mwili wake ulikuwa na magonjwa ya hovyo, na huyu magonjwa yatamfuata. Ndio hivyo. Yaani maana yake kaka, nitoe mfano mwingine, labda nahisi mtanielewa. Nikichukua gari yangu, halo, nikakukabidhi gari yangu, matairi yake labda ni mabovu, si ndio? Labda ina makosa ya kitrafiki, si ndio? Nikakupa usafiri kwenda Dar es Salaam. Unapofika kwa mfano Shinyanga, ukapigwa mkono, trafiki akagundua kuna kosa kwenye gari. Halo? Sema amen. Alafu ukapigwa faini, kosa lile ni la nani? La kwangu, la kwako? Wanaosema la kwangu, la mwenye gari inua mikono juu. Wanaosema la yule mwenye anaendesha mkono juu. Hawa wanaosema anayeendesha mmefeli. Mwangalie jirani yako uliyekaa naye, mwambie huo mwili ulionao si wako, umeupata kwa wazazi wako. Kama babu yako alikuwa mwizi, na we ni mwizi. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wana tabia za kurithi. Kuna baadhi ya watu wamemrithi shangazi, kuna baadhi ya watu wamerithi wajomba, kuna baadhi ya watu wamemrithi babu, kuna baadhi ya watu wamemrithi baba kwenye familia. Kwa hiyo kama baba yako au babu yako alikuwa ni mtu wa kupelekwa sana jela kwa sababu ya makorokoro madogo madogo aliyokuwa nayo, wewe uliyezaliwa na yule babu ambaye mnafanana utaandamwa na mambo yale yale aliyokuwa nayo babu yako. Kwa hiyo lazima ujue kama babu yako alikuwa na makosa mengi sana ya kijinai na hakuwahi kufungwa jela miaka 30, alikuwa anakaa rokapu siku 5 anatoka, siku 2 anatoka, wiki anatoka. Maana yake hata wewe makorokoro yale, makosa yale yanokupata, utakapopata hatia ukapelekwa rock up, utakaa muda mfupi utatoka kama babu. Mwangalie jirani yako uliyekaa naye, mwambie angalia asili ya kwenu, walikuwa ni watu wa namna gani? Muulize, baba yako alijenga? Babu yako alijenga? Nyumba ya baba yako ilipigwa mnada na benki? Kama baba yako mnayefanana alikuwa mfanyabiashara, amefanya biashara, amepata fedha, amejenga, baadaye nyumba yake imeuzwa na benki, na wewe umepata kipawa cha baba yako aliyekuwa mfanyabiashara, umeanza kwenda, unaona unaelekea kujenga. Angalia baba yako yule ambaye alikuwa na nyota ya biashara kama wewe, nini kilimpata baadaye? Hapo sasa ndo natumia akili. Nataka nitoe kwenye lile agano, nipite hivi. Mwangalie jirani yako uliyekaa naye, muulize kwenu ni matajiri? Wana hela? Wana nafasi kazini? Mwambie jirani yako, mwambie nyoka hazai mbuzi. Kuna baadhi ya watu wana mazoea fulani, wakimwambia hebu inua mkono wako omba, akinua tu hivi ni moja kwa moja, baba yandara baba sete randara baba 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 Mungu katika jina Yesu, baba nione, baba nione, baba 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 acha porojo. Ukiambiwa inua mkono wako omba, funga macho. Mungu, wakati huo namtafakari babu, bibi, shangazi, mjomba, naomba unitoe hapa, nitoe hapa.
Mungu nitoe hapa. Unaona? Sasa kuna baadhi ya watu ukimwambia omba, anafunga. Yaani hata Baba Mungu katika Yesu navunja, nabomoa, nafyeka, nabomoa, nakata, Jesus navunja. Yaani wewe uko kwenye mila, uko kwenye nini, tabia za asili. Jaribu kutafakari. Ah, kweli somo hili linanigusa. Mama yangu ameachika mara mbili, mara tatu, mpaka hapa ni mjane, na mimi ndio nimempata mpenzi, ameniambia ananioa, Tunaenda kama nitakuwa kama mama, lakini mbona mpenzi wangu ananilalamikia mimi ni mbishi kila dakika tukikaa, we mbishi, we mbishi, we mbishi. Bila shaka hii roho ndio iliyomfanya mama yangu aachike. Mara unatafakari, nataka nitoke hapa mimi. Mume wangu sasa hivi nitaamua. Mungu akiniambia wewe pumbavu, mjinga, umekosea, nisamee, yaishe. Unatoka kwenye njia ya mama. Mwanaume anayekuoa anakutambulisha tabia ya mama yako ulionayo wewe. Anakuelezea. Yaani unagundua tu mume wako anaongelea tabia hiyo hiyo na habadiliki. Maana yake hata mama yako aliachika na mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu, ilikuwa inakemewa tabia hiyo hiyo na hakuwahi kubadilika. Na ukigundua mume wako anakemea au mpenzi wako anakemea tabia hiyo hiyo, maana yake hiyo tabia ndiyo iliyomfanya mama yako awe mjane mpaka leo aachike. Simple. Kuna baadhi ya watu kwenye familia kule mnakotoka, kwenye mitaa, sasa hivi unapofundishwa unakwenda mtaani unaangalia, hata ukiwa kazini unaona kabisa huyu shoga yangu huyu anagombana na boss kila dakika na wakati jana natoka Arusha, kuna dada mmoja aliongeleshwa tu na mtu kitu kidogo tu cha msingi tu cha muhimu. Yule jamaa akamuelewesha, na ni anachomwambia ni cha ukweli. Yule dada anasema, ah, wewe mbona unielewi? Usinilazimishe nikakutukana. Nitakutolea tu utaungua uso sasa hivi. Yaani yule dada anajiamini anasema nitakutolea tu uso utaungua huo. Ina maana anajua kabisa, yani nikitoa tusi moja uso unalegea unakuwa kama wa mzee. Sasa imagine huyo ndiye ameolewa na mwanaume. Mimi nikamwangalia dada, nikamwona na jini. Hapo ulipokaa tafakari hivi, mimi funga macho kidogo, ushike kwenye kichwa hivi hivi, ni mimi mwenyewe au alishanigeuza? Tafakari. Ni wewe. Kwa sababu mwisho wa siku tunataka uwe na hela, ufanikiwe, uwe na pesa, si ndio? Kuna tabia unazo zinakukataza kuishi na watu waliofanikiwa. Ni wewe. Hakuna kifungo kibaya kama kifungo cha familia, mizimu, tabia za asili. Hakuna maana utakwenda. Ni kama huyu hapo, wewe njoo, njoo. Anaambiwa kwamba alitabiriwa nini? Kwamba kuna roho ya nini? Ya kuua, si ndio? Anyonge. Na yeye anasema kabisa hiyo kitu ipo. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wanataka auwe tayari. Ina maana hawezi kukaa akaenda popote. Umesikia ulichoambiwa hapo?
Ndio.
Unakubali huyo pepo akae na wewe?
Hapana.
Inua mkono wako juu. Sema ewe pepo. Nitoke.
Nitoke.
Sema niache.
Niache.
Maana yake mbele yake kuna gereza, si ndio? Maana yake mbele yake kuna nini? Linamsubiri, liko hivi gereza. Sasa ndio mwanaume amekuoa, unakaa naye ndani ya nyumba, Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unashangaa tu ghafla mwanaume anakamatwa, unaambiwa ameua, yuko gerezani wiki nzima huko polisi, unapeleka chakula unarudi, jamani majirani, mume wangu ameua, sijui kesi, naomba niende kwa Maziwa atusaidie, atuombee. Kashaua tayari. Nani ananisikia? Nyoka amekaa hapa, jini limekaa hapa, shetani amekaa hapa, mzimu umekaa hapa. Alafu mnaona nyinyi mmekaa hivi. Hakuna siku mtaenda kwa Mungu mwambie Mungu hatukuwahi kuelewa. Mungu atawaambia niliwapeni mwalimu, hamkumsikiliza. We achia gereza lake, hawezi kukaa gerezani huyu. Haya, kwenda. Kwenda bana, kwenda. Kwenda. We ni nyoka, ndio. Ndio, unabisha nini? Unabisha nini? Si umeonekana, unabisha nini? Mtoke. Roho ya mauti. Unatafuta damu. Unatafuta damu. Toka nje. Chomoka. Hawezi kuua huyu. Nani ambaye amesikia kuumia wakati anatabiriwa? Hebu imagine mume wako ameua. Inakuwaje hiyo? Majini wamekaa hapo, wanataka wachukue mtu wampeleke jela. Chomoka na kwa giza. Changamka. Maana yake amekaa wapi? Hapa. Yamelala hapa. Hakuna umaskini unakuvaa. Si kwamba Mungu hakupendi, ni kwa sababu hujapata baba au mwalimu wa kukufundisha. Biblia inasema nitakupa kuhani ajuaye kufundisha, atakayekuelekeza njia utakayo iendea. Kuna vitu tu vidogo vidogo kwenye maisha. Kuna baadhi ya watu umewahi kuwaona, kuna baadhi ya watu kwenye maisha yao kuna baraka za kutosha. Yaani kuna baraka akitekenya tu hapa vitu vinanyanyuka. Na kuna baadhi ya watu hawapendwi, utafikiri wewe ni mavi. Hela inakukataa, biashara inakataa, kila kitu kinakataa. Halafu nasema unajua mimi Mungu sijui ni nini. No, hapana, kuna tatizo liko sehemu. Kuna vitu haviwezi kwenda.